Karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Sonata Nduka. Imeelezwa kuwa ujumbe wa wafanyabiashara kutoka nchini Ufaransa umewasili hapa nchini kwa ajili ya kujadili fursa mbalimbali za uwekezaji. Kwa mujibu wa naibu waziri wa viwanda na biashara, Mheshimiwa Exaudi Kigahe, amesema wafanyabiashara hao kutoka kampuni 27 za Ufaransa watajadili namna ya kuwekeza Tanzania katika maeneo mbalimbali ikiwemo teknolojia ya miundombinu, nishati, usafirishaji na maendeleo ya miji. Mheshimiwa Kigahe amesema ujumbe huo pia umesaini mikataba ya utunzaji wa mazingira pamoja na bioanuai za misitu baina yao na wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania TFS. Naibu waziri huyo wa viwanda na biashara pia amewataka wananchi nchini Tanzania kuchangamkia fursa za masoko makubwa yaliyoko nchini Ufaransa, ikiwemo masoko ya bidhaa za kahawa, samaki za aina mbalimbali na mbegu za mboga mboga. Tanzania inatarajia kushika nafasi ya mkurugenzi mtendaji mbadala katika kundi la magavana wa Afrika Mashariki katika Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kuanzia mwezi Agasti mwaka huu 2024. Taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Natu El-Maamry Mwamba, ambaye amezungumza kwa niaba ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba wakati wa mkutano wa kawaida wa magavana wa nchi za Afrika Mashariki ambao ni wanachama wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Dr. Mwamba amesema kuwa Benki ya Maendeleo ya Afrika imeweka utaratibu wa mzunguko wa uongozi katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki ambao ni mkurugenzi mtendaji na mshauri, na upande wa Tanzania kutakuwa na mkurugenzi mtendaji mbadala. Tuhitimishe habari za biashara na uchumi kwa kuangazia viwango vya kubadilisha fedha ikiwa leo ni Mei 28, 2024. Faranga ya Burundi inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.8963 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9035. Euro ya Umoja wa Ulaya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2801.3618 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2829.6362. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 3292.0132 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 3325.9766. Yen ya Japan inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 16.4671 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 16.6286. Shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 19.4896 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 19.5371. Faranga ya Rwanda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 1.9636 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2.0126. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.652 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.6842. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2582.3762 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2608.2, na randi ya Afrika ya Kusini inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 140.2109 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 141.5553. Habari za biashara na uchumi kwa mara nyingine tena zitakujia kwenye Mzingo wa Habari na kwenye kipindi cha Drive Back jioni ya leo. Endelea kusikiliza kipindi cha Roundabouts. Mimi ni Sonata Nduka.
Ulikuwa ukisikiliza habari za uchumi na biashara. Endelea kuwa nasi wakati wote hapa 103.3 CFM, simply the best. EF.